Bonsoir bandugu, bonsoir à tous les peuples congolais, bonsoir kubakongomani yote be banapatikana, a particulièrement hii sauti yangu mimi natafuta kuitengeneza ibafikie viongozi wenye tuko nabyo Muvira. Mimi najua kama kuko batu wenye habako banapenda tena ukweli na bako banafikiri kwamba mkongomani wa mwaneno nanteye na wa mwai wakati si bote tuko bamoya. No, si bote tuko tunaona benye biko binatembea na tuko tunaona na macomplicité zetu tuko tunaona. Je pense hapa kulitembea kumedia, kulitembea sauti za kutosha hizi siku mbili tatu, kulitembea sauti za kutosha ke kuko kitu ambacho hakiendeki vizuri kati ya ukabila ya Wafuliru na kabila ya Wabembe, lakini sidhani kama kuna kitu ambacho hakiendeki vizuri, lakini ni sentiment na problème na ile ambayo ya kutuingiza vile vyenye vilitokeaka Munoro Kivu njo venye banatuletea Uvira. Ndugu zangu Wakongomani, tufunguke akili na tuwe mecho. Mimi natafuta kuambia wakuu viongozi pale Uvira, kama tukidogo tuko na bacolonel haiwezi kosa 45 ya 35, na abo bacolonel bote hakuna mwenye aliwezaka kupigiwa simu na Tshilombo, hakuna mwenye aliweza kupigiwa simu na chef d'état major wa FARDC, hakuna mwenye aliweza kupigiwa simu na Yakutumba wala na mtu mwingine kusema kwamba muteremuke sur le terrain, mukuye mupambane na M23, wala mwende muvale tenue, mwende mpambane na M23. Kazi yenye unaweza kuifanya we soda ambaye uko Uvira na mwenye iko Amerika na Kongole mwenye iko Dubai na Kongole mwenye iko mu province yenye isha kuwa occupée na M23 anaweza kaifanya. Sasa kini changu cha kuja kwenye mtandao ni kisa gani? Mimi natafuta kusema hivi, lawama zisionekane kwamba mnaenda kuzivalisha mheshimiwa Yakutumba. Lawama zisiende kuonekana kwamba mnaenda kuzivalisha mheshimiwa Yakutumba. Kama Yakutumba kweli anaonekana hataki kupigana, hawa wengine ambao ni wa colonel, ni wa capitaine ambao wako hapa Uvira, na hakuna siku mshaga andaa vita mkaenda kwenye vita, Yakutumba kawapigia simu murudie, msiende kupigana. Sababu gani hamwendi kupigana pale Katogota na mtowe ennemi pale, wala mtowe adui pale Katogota wala Kamanyola? Je, ni Yakutumba ndo mwenye aliwakatazia wala ni wasoda wa FARDC ndio waliwakatazia? Manaki kama wenjo waliwakataziaka, maki ndo waliwaambiaka mdescendre mkie kamata Bukavu, Uvira, wala mkie kamata Sange, wala mkie kamata Kiliba. Tusambiane ukweli, kama kuko wenye bashakula pesa za adui, mujue kama break yetu si bote na ba mama yetu na ba baba yetu si bote itakuwa ni Mtanganyika. Kumbi kenye kiko pale, tuache kuvalisha mheshimiwa juu paske kuko batu benye kesho bataanza kusema ke mwenye alitukatazia tusiende pigana ni Yakutumba. Ah ah. Juu hamwezi kuwa mko ba colonel 30, mtu mmoja abambia aseme msiende kupigana. Kwa nini? Pourquoi pas wewe wenye uko na bataillon 12, wenye uko na brigade 10 10, mwenye uko na bataillon 7, mwenye uko na, msiungane fasi moja, mwende ku champ de bataille, mwende kupigana, kisha tuone gisi huyu mheshimiwa Yakutumba tabarudisha wala commandant wa FARDC atabarudisha. Pale ndio tutafika tunaia kama bonjo wako na macomplicité. Préparez-vous mwende ku champ de bataille, kisha tusikie kole zitalia na mubarekodi bale bajomu bale benye bali bapigia, msiende ku champ de bataille, murudie. Juu hamtakuwa mtaturudisha mwa ile ile histoire ya hapa juzi, histoire ya hapa juzi yenye ilipatikana mu niveau ya Goma munaiyua, yenye ilifanyika mu niveau ya Bukavu munaiyua. Pourquoi pas mwanzi kuvalisha mtu mwingine kosa wakati hii kosa haifanani na yeye, na hamjaonesha mwangaza yenu ya kwenda kwa shamba la vita? Mimi nadhani kwamba Wakongomani tuache distraction. Kuko batu benye balalamika hapa kumedia, siku barasha bakilia maaudio, ni bakubwa benye tuko nabo basha bakilia maaudio na basha bakilia ma voice kuma media, basha bakilia ndo kutetana. Mais haiko ndo kenye kilibatowaka kuma haut plateau, haiko ndo kenye kilibavalishaka silaha. Kenye kilibavalishaka silaha bakongomani bote ni juu ya udongo, kudefend udongo wa mababu zetu, kudefend udongo wa mababu zetu na kudefend wa mama zetu na kusema kwamba tusichukuliwe nchi ambayo tulioachiwa na mababu zetu. Sasa leo mnaanza kukamata mzigo mnauvalisha mtu mmoja, wakati hamuyafanya action tuone kama ule mtu alibarudisha. Wakongomani, hii nchi ni ya kwetu, hii nchi ni ya kwetu, hii nchi ni ya kwenu, hii nchi ni ya mamako na babako, haiko udongo wa mtu mwenye alikupatiaka kazi. Kama unaona ule mtu haende vizuri, kazi yako ni nini? We kama jeshi, we kama jeshi, kazi yako ni nini? Nadhani leo mlikuwa mnasubiri kila mtu atoke ku niveau yenye iko.
Ya Kinshasa bote bashafika Uvira. Mulilalamika chakula, chakula ilipatikana. Mulilalamika nini? Kila kitu kilionekana. Kenye kinasababisha kutokwenda ku ligne de front ni nini? Tunasubiri tusikie action ya kwenu na tusikie kwamba ndiyo mlifukuzwa. Kwanza tutaomba kitu kimoya, tutaomba hata bazalendo baine wala batano bateremuke baende mpaka Katogota, bakie na kimbiziwa, tuone kama hamtanyanyua bunduki kwenye ziko, kama hamtapigana. Kukuwa hata jeshi tatu wala ine zende zichokoze M23 pale kwenye ziko, ziwafate mpaka Mluvungi, tuone kama hamtapigana. Muko mnasema mna réserver cessez-le-feu. Cessez-le-feu gani yenye mna réserver tant que Walungu bako napigana, Mudaka bako banapigana, Haut Plateau bako banapigana, Nord Kivu ya Rutshuru bako banapigana, ngambo za Walikale bako napigana. Cessez-le-feu gani? Charge yote yenye munafanya batu ya Uvira, bakubwa benye muko Uvira, tunabaheshimu na tunabapenda. Charge yote yenye napatikana kuma front zote, mwenjo munaigarde batu benye muko hapa Kamanyola, nyinyi ndio mnaigarde. Kwa hiyo halahala kama mlionaga munakuya kumabie zenu na kukuya kutafuta kimaisha, kujenga manyumba, kufanya nini na wala kuonekana, kukula mbiase, kutembea barabara, kuvala bunduki, njo ilibaletaka. Kumbi afadhali munafika munaachia tu mungini, tusikwe nendelea tunaespérer munaachia mungini benye bataikamata baikamate pour que patuye un point trait, tuyue kama hatuna batu ba kutidefend. Juu sidhani kwamba hata colonel wala tuseme capitaine wala lieutenant anaweza shindwa kwenda kukamata ile Katogota. Combien de brigade kundi yenye na yala mumungini ya Sange, ya Luvungi, ya Luberizi, wapi basoda ya bazalendo benye bako pale, M23 yenye iko mu Bukavu na yenye iko Kamanyola na Katogota haiwezi kubaziwia. Kipi ambacho kinawaziwia msiende? Kumbi mimi nadhani pointi kubwa ilikuwa ni kwamba tuache kuvalishana. Hapa juzi kulionekana kwamba bako wanatafuta kuvalisha nani mzalendo fulani kwamba yeye ndio anakatala, yeye ndio anafanya. No, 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 no. Kesho mtatupigia simu hapa, mtatuambia seme basoda ya FARDC ndio wanakatala, basoda ya Burundi ndio wanakatala. Wakati kesho M23 itakia kubata, kesho mtasema kwamba balituambia tufanye repli stratégique, ndio inakuwa kama motif, ndio yenye bilifanyikishaga Goma. Sasa kama mwe hampendi repli stratégique, msingoye adui akikubachokoza, mwende kumwataki. 6 months now, inakuwa miezi 6 muko Luvungi, gari zilikuyaka za kutoka wapi, za kutoka Walikale, za kutoka wapi, zote ziko pale Luvungi. Nini yenye na babana hiyo commandement ni nani mwenye alibaitaka ni nani juu bapate commandement? Na tunapata signal, tushapata masignal za mingi, mais hatuko tunapenda kuzitia kumtandao, lakini kitu ambacho tunaomba bakomanda benye bako hapa, bakubwa benye bako hapa, halahala tunabaomba kama mnayua mlikiaka kuprotect mungini na kusaidia bakongomani, tusikie kesho Bukavu ilikuwa attaque wala Kamanyola ilikuwa attaque na muna progresser. Angalia batoto 20 benye balifika mumungini ya Bukavu, bako 20 personnes, mwe muko 4000 à 50,000 personnes muko Luvungi, mais 20 personnes ilifika pale, M23 ilichanganyikiwa mpaka saizi batu yabo bako banaandika ku mitandao. Mais pourquoi pas mwe hapa? Démonstration yenye bale babiana balifanya mu Bukavu inabaonesha combien de fois na mwe mnaweza kamata njia na kwenda kuattaquer hizi fasi ziko vide. Katogota kuwagi mtu. Wazalendo amkeni, Wakongomani amkeni, haiko muda ya kulala. Tusikuwe distrait na aba maréunion zenye mko mnafanya kila siku. Iya beaucoup de réunions zenye zisha kwa ziko réunion zenye ziko vide, hazina hata kitu kimoja, hazisaidii Wakongomani kitu. Kwa hiyo kama mnajua kweli nyinyi ni Wakongomani, muache kupelekeshana mizigo kwamba huyu ndio alikataa, huyu ndio. Kesho mtaanza kuitana mko ba ennemi. Mtasema colonel fulani, général fulani ndio mwenye alikatala, fulani ndio alikatala, wakati mwe bote mko mnapitana pitana amo sagisi singa zenye ziko singa zenye ziko munani mu nyumba ya gorofa. Tunabaita, tunabaomba halahala, nendeni kwenye mapambano, tuache maréunion, mutakuja kufanya réunion na muache kugombania matike wala kulipisha mabitansi ya wakati kwenye hamjakuwa na amani. Hivi vitu vyote mutavipata wakati muda tafika. Babu Wande Isaac Loketo, tumia akili usitumie nguvu, siku zinapanaga majibu.